Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Jeshi la polisi ndio tegemezi ya taifa hili kwa usalama wa raia. Lakini kila katika wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Mlimba, polisi imekuwa ni tatizo. Watu wanaogopa kuongea, patawekwa ndani. Na muomba Mheshimiwa Waziri anilinde. Sawa? Anilinde. Sisi mtu unatoka hapa, watu wanauza viwanja vyao, wanauza mipunga yao, unawekwa lokapu bila kosa, unapigwa, unawekwa ndani, mipunga inauzwa, mashamba. Tumechoka.
Leo mwaka 2023 polisi wanakuja na nguvu kubwa na kuanza kukamata watu na kuwafungulia kesi ya jinai. Tumepeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya, mpaka leo hatujapata majibu. Hivyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie tuweze kupata haki zetu.
Mapolisi ndio kero kubwa sana, wanatunyanyasa sana, wanatumia kutukamata kupitia wagambo, wakati wagambo hawana interest ya kukamata vyombo vya moto, wanatusumbua sana Mheshimiwa Waziri. Mapolisi Ifakara wamekuwa kero, hasa kitengo cha usalama barabarani.
Haya mliyozungumza asilimia kubwa ina ukweli ndani yake, na tayari serikali imeshachukua hatua, na ndio maana tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua juu ya mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi mkapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii. Tunataka muhakikishe mnasafisha askari wote wanaochafua taswira ya jeshi letu na wanaonea wananchi, shughuli kama mara moja. Nafahamu kazi ambazo wanafanya, nafahamu mazingira yao wanafanyia kazi hizi, na masuala ya usalama wa raia na mali yao yanayotegemea sana nyinyi wananchi, na ndio maana tumeamua kuleta askari katika kata za maeneo yote katika nchi hii. Yako maeneo tunaendelea kukamilisha, lakini maeneo mengi tumeshapeleka askari kata. Lengo la kupeleka askari katika kata ili kuwasogeza polisi karibu na jamii. Matatizo mengi yanatokezea katika ngazi huko za chini, kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya mitaa, ngazi ya tarafa, vitongoji na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi, askari kata waliopo katika maeneo yenu mwape ushirikiano.